Hii story of course, mshafika pale umefika. Ameanzisha kwa hiyo interview, I think ali point to the fact that wewe ndio unaweza tuambia kwa nini mliachana. Uona feel yeye ndiye anaweza tuambia kwa nini mliachana, man? 'Cause bado hatujui, 'cause najua tu the business ndio tunajua, of course ili get ugly.
I don't know, no. There's no need for Yeah.
Ama hii ni sasa ni ile mystery we'll never know.
Ah, no. Like the way nimekwambia, sisi hatukuachana because of something special. You know, Kenyans wanangoja wasikie, yani there's a very big reason as to why tulikosana. No. Tulikosana tu just like any other couples wenye wanaachananga. Mnafika point mnafeel no, I can't, mi siwezi endelea. You know? Ye pia na feel enyewe because before tuachane tuliamua kupeana space.
Yeah.
Yeah, we had decided let's give each other space. But bado haikuwork. So by the time inafika place ya mnafeel haijawork, then you can mnaweza achana tu kwa uzuri. And that's why sisi.
Apparently story ya Eve Mungai na Director Trevor kuachana kwao haikuwa imechangiwa sana na mambo na kucheat labda kwa relationship yao, according to venye watu wengine walikuwa wanasema hapa nje. Kuna watu walikuwa wamesema labda Mungai Eve alikuwa amechepuka pale, amemcheat Trevor. Hata kuna story ingine mchana ilikuwa imetokea kwamba kuna manager fulani wa betting company alikuwa ameonekana na Eve especially, alikuwa ameenda kwa apartment ile yao, kitu kama hiyo, juu ya zile advert na venye alikuwa akiwapatia cash, labda sasa ikafika pahali ndio amechukulia msupa wa wenyewe. Director Trevor amecome clean pale kwa Iko Nini Podcast, wakibonga pale na Mwafrika, akaelezea story zote na recap. Ndo hiyo hapo, ndo imebidi nimeweka kidogo ka snippet watu wacheki tu ni venye ama mayouth wamekuwa tu busy, wamekuwa busy na biashara, kazi yao ya online. So probably hata story ya mapenzi kuna venye ni kama hawakufocus sana kwa mapenzi. Sa ikaenda ikifade mdogo mdogo hivyo, then challenges hapa na pale, and the biggest cause ya hii relationship yao to come to an end hata inaweza kuwa ni biashara than like mambo na love. Juu after imefika pahali Trevor amesema Eve Mungai aliona kwenye hii biashara wana share 50-50, lakini alikuwa amejiona ni kama yeye the face, ni kama yeye anafaa kupatiwa pesa mob, ni yeye anafaa kuget a bigger percentage of their business. Lakini Director Trevor akaona yeye ndo alijenga hii brand, you see. So ikabidi Eve Mungai pale ni kama amejitoa kwa shughuli kadhaa kadhaa. Hata pale kwa YouTube channel yao ungeangalia kuna venye sasa hakuwa anaonekana sana juu ni kama alifocus na upande wa Instagram sana. Kumbuka side ya YouTube kuna venye Trevor ni yeye alikuwa na logins zote, kwa hivyo si ati ni Eve Mungai yeye ndo alikuwa na access, yeye labda tu ni vitu zinatokea na income alikuwa anajua inakujaje, lakini hakuna venye ange control. Lakini Instagram ni yeye alikuwa na control directly, kila kitu ilikuwa yake. Na Trevor amesema last year kuna venye wali rely sana na Instagram na ndio ilileta pesa mob. Kwa hivyo Eve akaona ni kama hey, anafaa sasa kucontrol kila kitu na anafaa afocus na penye pesa mob zinakuja, na hivyo ndo hii business ikaenda ni kama ina collapse between the two, so wakawa hawana mutual agreement, na hapo ndio ikafika hadi wakaona it's good to part ways. After saa hiyo mapenzi yao ilifade pia. Mapenzi ni kama ati waliachana kitambo, si ati saa hii after tumewaona. So ikabidi Eve ameenda na Instagram na handles zingine, hiyo amemwachia roho safi. Alafu kuna biashara kadhaa pia Trevor ametaja kama vile Airbnbs. Eve alitaka tena ati kusema ni kaa yeye alianzisha yetu, walianzisha wote. Trevor akaona kuliko kushinda wakipigania hizi vitu, akamwachia roho safi. Yeye kitu amechukua tu pale ni mambo na YouTube, lakini so many businesses amemwachia. Lakini mambo ya gari ndo ningetaka kusikia, lakini so far sijasikia kama amesema kama ni yeye ameenda na hiyo gari ama labda ameachia Eve Mungai aende na hiyo gari. So in case of any other exclusive tunaweza fuatilia tu pale kwa Mwafrika.
Yeah, hapo ndo kumefanyika the exclusive interview. Shukran sana.